Wito umetolewa kwa wakazi gatuzi la Isiolo kuwa mabalozi wa kutunza mazingira ili kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wito ambao ameutoa James Galgalo ambaye ni mkurugenzi wa Caritas tawi la Isiolo. Alisema hayo wakati wa kutunza mashirika matatu ya kijamii ambayo ni Isiolo Eco Alliance waliibuka wa kwanza na kupata shilingi 50,000, Achokor Angalup Youth Group wakiwa pili na kupata shilingi 30,000, nao Optimistic Youth Group wakishika nambari ya tatu na kupata 20,000.
Langu kubwa ni kwamba kutunza mazingira ni kuchunga maisha yetu ya siku zijazo. Alafu kwa hivyo ningependa kuwauliza vijana, vijana haswa kike kwa kiume, waweze kuangalia masilahi ya kutunza mazingira kwa ajili the future is theirs.
Mashirika haya yalitunzwa kufuatia advocacy campaign competition iliyoanzishwa na Caritas, wakilenga makundi hayo ambayo hujihusisha na programu tofauti za kutunza mazingira.
Ladies and gentlemen, and the winner is Isiolo Eco Alliance. Jina langu ni James Galgalo, mimi director wa Caritas Isiolo. Caritas Isiolo ni shirika ya Kanisa Katoliki Isiolo na katika idara ya kimaendeleo. Na katika ile kazi ya jamii tunafanya kazi nyingi, kazi ya maji, kazi ya hospitali, kazi ya livelihoods na pia kazi ya environment. Leo tumejumuika katika Pastor Center kwa ajili ilikuwa kipindi hiki ni mwisho wa kipindi ya advocacy competition, na advocacy ni juu ya environment, care for and protection of our environment, na tukajumuisha CBOs, local CBOs kama saba kutoka Isiolo sub county, na CBOs wametoka Wabera, wametoka Bulapesa, wametoka kwingineko Isiolo sub county yote mpaka Garimara. Na competition ilikuwa wao waweze kudisplay kazi ya environment ambao wao wanaendelea kufanya, na wengi wao wameweza kudisplay hiyo kazi ya kudisplay kazi ya kimazingira, na kama kazi ile walikuwa wamedisplay ni kama kazi ya kupanda mti, ku create awareness ya shule, kushirikiana na other stakeholders kama prison services na schools, na wote waliweza kushiriki vizuri, na mwisho leo tuliweza kupata nafasi ya kupata mshindi, na mshindi ni Eco Alliance, na Eco Alliance waliweza kudisplay criteria ambayo tuliset zote. Purpose ya competition ni to address causes of climate change. The main purpose is that within that to display aspects that addresses climate change. And one of the aspects many of the groups display is the idea of planting trees and the idea of sensitizing communities and school populations and involving other stakeholders. And many of them displayed these services fairly, fairly well. Of particular interest is the idea of engaging other stakeholders who have interest in environmental protection.
Washindi wakiahidi kutumia fedha walizopata katika programu zaidi za kutunza mazingira.
Name is Adan. I'm the co-founder Isiolo Eco Alliance. This member here mnaona hapa hivi, these are member from Isiolo Eco Alliance. Today we are very happy ya kwamba tumeparticipate na Caritas competition for advocacy for environmental conservation na tumeshinda sisi kama Isiolo Eco Alliance na tumefurahi sana. We are very happy and we take this opportunity to say thank you to Caritas kwa kuleta competition kama hii ya ku make sure tunachunga mazingira yetu. We are very happy here, ni kufurahi tu na kusherekea tu. Okay, tangu tuanze hii competition tumefanya event nyingi sana. Tumefanya clean drive, haya tumepanda miti na pia tume-educate our women and our children pale mashule, kwa mashule na kwa women groups. Tumemeet karibu 5 women groups, tumemeet almost 4 schools na pia tumepanda miti kama 1500 tumepanda. Yes, na we have tried to, for example, mambo na clean drive Tumeokota chafu pale kwa town, pale Daraja Fakir, na tukajaribu kwa at least ku make sure hiyo maji stream ya Daraja Fakir inatembea vizuri. Hiyo competition ni mzuri sana. Sisi kama Isiolo Eco Alliance tulikuwa tunafanya hii kazi kutoka kwa ile pesa kidogo kwa mfuko wetu, lakini tulipoona kuna competition ilibidi tufanye kazi kwa bidii tukiwa tunajua ya kwamba tutapata kitu. Kwa hivyo hii Caritas ilitusaidia sana kuleta competition, ikahakikisha tumekuwa more active. Yes.
And we used community participation.
Yes. Tunajua kinyi tumeshinda. Tuliambiwa the number 1 atapata 50K, number 2 30K, number 3 20K. So sisi Isiolo Eco Alliance we are winner, tumepata check of 50K. Yes, very true. Sisi kama Isiolo Eco Alliance kwa saa hii tuko na project ambaye tunataka kuweka nguvu yetu huko, eradication of madhenge. If you see in most school in Isiolo sub-county imekuwa attacked by madhenge. Hii madhenge ni miti mbaya sana, miti ambayo iko na miba ambayo ikidunga mwanafunzi hata inasababisha sometimes ugonjwa wa kansa. Kwa hivyo sisi kama Isiolo Eco Alliance tutatilia mkazo na hii 50K tumepata kuhakikisha we have eradicated all madhenge trees that is affecting our schools in this Isiolo sub-county.
Emmanuel Godana Abduba, co-founder Isiolo Eco Alliance, and I'm so happy today for the opportunity that we won. And it is every people who have won. And we use the community participatory approach. That is how we win this thing. We worked with community. So I'm urging all our members, also other CBOs, we work together for common goal, we achieve. And I'm welcoming you for our best project. Nafasi ya kijana ni mingi sana. Vijana tujitume. Mungu ametupatia jukumu ya kutunza mazingira yetu. Vijana, there is youth inclusion in climate action. Isiolo Eco Alliance, we have inclusion in every activity. Youth are on head front line ya kufanya kazi na sisi. Now we are urging all youth in Isiolo County, every weekend we are having activity of eradication of Madhenge. Be with us, coordinate with us. Our able chairman has given us a good platform and a good resource to do this. Come and give us your support.
Kwa jina naitwa Simon Ekiano, nimetoka Achokor Angalup. Achokor Angalup, sisi tunapatikana pale Ngaremara, pale ndio tunafanyia kazi. Siku ya leo tuna furaha sana zaidi tangia tulipokuwa shortlisted kuparticipate kwa hii competition. So ya kwanza ni kushukuru Caritas kwa hii kazi, haikuwa rahisi, imagine, na pia sana sana kwa hii kaunti yetu hatujaiona kitu kama hii ikifanyika. So shukrani zaidi, sababu pia sisi tulichangamka, tukakuwa busy, vijana tukakuwa busy na tukaamka na tukafanya kazi. Sisi kama Achokor Angalup, ile kazi tunafanya ya kwanza kama vijana pale Ngaremara, labda ile tunaweza shirikiana tufanye pamoja na tuseme Caritas na vikundi zingine kama Eco Alliance, Isiolo Optimistic. Naona pia walituconnect na marketers pale. Sisi tuko na nursery, sijui nursery ambayo tuko na at least 30,000 shillings pale. Hiyo ni our aim ya kuhakikisha kwamba tunapata seedlings mingi sana sana hii corridor ya Northern. So labda tutafanya kazi pamoja. Sisi tulifanya hii competition kama tu ile shughuli yetu ya kawaida. So sisi tunashukuru Eco Alliance kwa kuibuka washindi, lakini bado mapambano pia sisi tunaendelea.
Wanenaji wengine katika hafla hiyo wakipongeza Caritas kwa programu hiyo, huku wakihimiza umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
From Caritas Isiolo. I've been coordinating this advocacy initiative, and I can say it has been really engaging. And also congrats to all participants who participated in the competition. Up the good and friendly initiative now and beyond the competition. Si ndio? Tusiseme hii initiative imeisha, hii hashtag imeisha, si ndio? Mnafaa kuendelea na hiyo kazi, si ndio? Hii kazi ni mzuri. Beside that, mnajua mambo ya climate change is real and With doing easy environmental initiative, focusing beside the environmental initiatives, tulikuwa tunasema kuna other two thematic areas, natural resource management and disaster risk reduction. So we should look into that in aspect of kukabiliana na climate change, sio?
Naitwa Kanana Kinyanga, mimi ni mwana mazingira, nafanya na department ya county government ya energy, environment na climate change. Na ningependa kwanza kushukuru Caritas kwa kazi nzuri na kutuletea hii program. Na ya pili, ningependa kwanza kushukuru our winners, the second winners na Optimistic CBO kwa kuparticipate and everyone else mwenye aliparticipate. Ni consistent with whatever you're doing, na msisahau mazingira ni jukumu letu sisi wote, kama ambavyo amani ni wewe, si ndio? Kwa hivyo mazingira mazuri pia ni wewe, si ndio? Na kutunza mazingira mtu hawezi fanya peke yake, lazima tushikane sisi wote kama serikali, CBOs, the NGOs, lazima tufanye kazi sisi wote.
Nashukuru kila mmoja wenu kwa ile kazi mmefanya ambayo tutaelezwa hapa. Huu mradi ni mradi ambao umekuwa na manufaa makubwa sana. Umefadhiliwa na shirika ambalo linaitwa CAFOD, ambalo ni shirika la Katoliki linafanya katika ile nchi inaitwa Uingereza. Na njia moja ambayo walikuwa wametuambia kama sisi kama kanisa tunazingatia ni kuhakikisha kwamba tumeboresha hali ya mazingira yetu, kwa sababu tunajua kwamba mazingira ni uhai. Tusipotengeneza mazingira wakati huu, tusipoyafanya kama sisi watu wa jamii yetu, sio sisi tunajua, kwa sababu tumepitia mengi katika jamii yetu. Tumesema kwamba tukifanya mazingira yawe mema, rasilimali yetu tukiichunga, tunaichunga kwa visasi ambavyo vile sahihi, vile ambavyo vitakuja. Kama Ibrahimu angechunga mazingira wakati wake, Ibrahimu ambaye ni baba wetu wa imani, wengine hatungekuwa ulimwenguni. Kwa hiyo tunasema kwamba ile kazi ambayo umeifanya, licha ya kwamba ni kitu ambacho kinawapatia kitu hapa, ni kuonyesha kwamba nyinyi mnaangalia mbali. Kuna wale ambao watakuja baada yetu, na wao pia itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo huu mradi ulikuwa kwa ufupi kuhakikisha kwamba tumefanya wale ambao wamepatia kipaumbele jinsi ya kuboresha hali ya maisha ya watu kupitia utunzaji wa mazingira.
Mi naitwa Madam Esther Nafula, nafanya pale Isiolo Women Prison. Mnanisikia? Nafanya pale Isiolo Women Prison, tuna partner na Eco Alliance. Hata sikujua kumbe kuna other groups. Karibuni sana pale prison. Wamepanda miti, it's like a forest there. Ukikuja hapo ndani utasema niko Isiolo. Wamepanda miti kubwa sana pale na wanatusaidia ku rehabilitate wale wamama. Tuko na wamama hapo. Kazi yetu ni kureform na kuwa rehabilitate ili wakitoka kwa community wanakuja wakiwa watu ambao ni tofauti kuliko vile walifungwa wakiingia. So we are partnering with Eco Alliance ku rehabilitate wale, na we can't alone. Lazima tukuwe na partners. So hata nyinyi nimesikia inaitwa Acho hiyo na hiyo ingine, karibuni sana tusaidie ku rehabilitate hawa mama ili wakuje back wakiwa watu wazuri.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.